Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni story inayomhusisha mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert baada ya kuonekana akiwa anachoma gari ambalo aliwahi kupewa zawadi mwaka 2021 na nabii mkuu Geordev, mtumishi wa Mungu. Sasa baada ya kulichoma hilo gari, watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Goodluck Gozbert amechoma gari ambalo alipewa zawadi na nabii Geordev. Maswali yameendelea kuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yakiongelewa kuhusiana na gari ambalo alipewa Goodluck Gozbert na nabii Geordev mnamo mwaka 2021. Wengine wakiwa wanasema baada tu ya Goodluck kupewa gari hilo, basi inaonekana wazi nyota yake ya kimziki au sanaa ya nyimbo za Injili ukafa moja kwa moja. Ni kama vile watu walikuwa wakimaanisha Nabii Geordev anasababisha mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert kutosikika tena katika nyimbo zake za Injili. Maneno yamekuwa ni mengi sana bila kuelewa ukweli uko wapi. Kuna nini ambacho kimejificha kati ya Goodluck Gozbert pamoja na huyu nabii mtumishi wa Mungu Geordev. Sasa baada ya stori hizo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna moja ya shabiki ambaye alionekana kumpa ushauri mzuri sana na mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert, lakini pia kumkumbusha ni namna gani ambavyo alitumia kipawa ambacho Mungu alimpatia vibaya, yani alikitumia vibaya kipawa chake. Ikumbukwe Goodluck Gozbert hapo nyuma baada ya kuachia tu nyimbo yake ya Hamwezi Kushindana, alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana ambaye anafahamika, lakini pia nyimbo zake zilikuwa zikipendwa sana na zilikuwa zina ujumbe mzito sana. Sasa hatujajua kuna siri gani kati ya hilo gari ambalo amelichoma, ni nini ambacho yeye moyoni mwake amekigundua mpaka kuamua kuchoma gari ambalo amepewa zawadi na mtumishi wa Mungu Nabii Geordev. Hiyo komenti nitaenda kukusomea hapa, lakini huyu mtu amegusia kitu ambacho Goodluck Gozbert alijionesha kwa mataifa baada ya kuona jina lake limefahamika na Mungu amemuinua, kipawa chake kikawa kimefahamika, akaanza kukitumia kipawa chake vibaya. Tunakumbuka Wasafi kumekuwa na msimu mzima wa Wasafi Festival. Sasa baada ya Goodluck Gozbert kufahamika sana, kuna kile kipindi msanii Diamond Platnumz alimchukua na yeye kuanza kutumbuiza katika haya majukwaa ya Wasafi Festival. Sasa watu wengi wakawa wametafsiri kuwa hiyo ndo shida yake ilipoanzia hapo, wala asisingizie mtumishi wa Mungu Geordev anahusika kwa lolote kwenye kuua kipawa chake. Tutaisoma hii comments ambayo imeleta maana kubwa sana baada ya taarifa hizi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Comment hii inasema, kwa heshima ungerudisha gari kwake kuliko kufanya ulichofanya. Unaonesha you are ungrateful, kwamba ni mtovu wa shukurani. Matatizo unayo mwenyewe, sio mtu yeyote. Shida yako ilianza ulipoanza kwenda kwenye show za wamataifa na kuimba na kucheza kama wao. Pale ndiyo Mungu alitoa uwepo wako kwake, alitoa uwepo wake kwako. Kuchoma gari hakutakusaidia usiporudi kwenye misingi imara ya Mungu na usipochangamka, mambo yatazidi kuwa magumu kwako. Kijana, shida sio nabii mkuu kwa lolote. Jitathmini mienendo yako. Everything you are doing in secret will come to right. Kila kitu unachokifanya kwa siri kitakuja kujidhihirisha kwa haki. Utaikumbuka hii meseji na muda si mrefu utajua tatizo lako na itabidi ukamuombe msamaha nabii mkuu, mambo ya kusikia na umuombe Mungu. Akasema jitathmini. Huo ujumbe umesababisha watu wengi wakaanza kweli kurudisha nyuma namna gani ambavyo Goodluck Gozbert alikitumia kipaji chake. Kile kipindi Goodluck Gozbert alikuwa akifahamika sana na jina lake lilikuwa likitajwa kila mahali, lakini baada tu ya Goodluck Gozbert kuanza kuhudhuria katika misimu ya Wasafi Festival na msanii Diamond Platnumz kuanza kumchukua na yeye kuperform. Ukiangalia tuko tofauti, yani mwimbaji wa nyimbo za Injili yupo tofauti na mwimbaji wa nyimbo za kimataifa au nyimbo za kidunia. Huwezi kumfananisha msanii Diamond na mwimbaji wa nyimbo za kiinjili. Ni watu tofauti kabisa. Huyu ni mtu ambaye anaimba nyimbo za kimungu sana, lakini pia tunaweza kusema waimbaji wa nyimbo za kidunia wanaimba kutokana na namna ambavyo dunia inataka, tofauti na mpaka mafuta wa Mungu ambaye anaimba nyimbo za kiinjili. Sasa Goodluck Gozbert, kwa namna ambavyo hii comment ya shabiki ambavyo ilikuwa ikidai ni kwamba yeye aliamua kuanza kumchanganya Mungu pamoja na watu wa mataifa, kwa sababu ukiangalia Wasafi Festival ni matamasha ambayo yanafanya vile vitu vya kidunia sana sana, lakini pia ukiangalia kuna pombe, watu wanakunywa pombe, wanalewa, wanacheza mziki, kuna kila aina ya ushetani ambao unafanyika katika hayo matamasha ya Wasafi Festival na matamasha mengine yoyote ya kidunia. Sasa mtumishi wa Mungu kama Goodluck Gozbert asingetakiwa kufanya hayo matamasha ambayo alikuwa akialikwa na msanii Diamond Platnumz. Huo ujumbe umeleta maana kubwa, lakini pia watu imewasababisha wakafikiria ni kweli Goodluck Gozbert aliwahi kufanya show katika majukwaa ya Wasafi Festival ambayo msanii Diamond aliwahi kumwalika mara kadhaa, na kile kipindi watu wengi sana waliongea vibaya kuwa kwa nini mtumishi wa Mungu wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert anafanya vitendo vya namna hiyo, ana perform kwenye majukwaa ambayo ni majukwaa ambayo yameandaliwa kwa ajili ya matamasha ya kidunia kama vile, na ukiangalia yale matamasha yanadhaminiwa na makampuni mengi ya pombe ikiwemo Serengeti Lite na makampuni mengine tofauti tofauti, na huku dini inakataza mambo hayo, ni mambo ya kidunia na wanadai ni mambo ya kishetani. Sasa shida ilianzia hapo. Goodluck Gozbert shida yake ilianzia kwenye kuperform kwenye majukwaa ambayo sio ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na ndiyo hiyo comment ilikuwa ikimkumbusha Goodluck Gozbert kuwa anatakiwa kumrudia Mungu wake na wala shida sio gari la nabii, kwa sababu baada ya Goodluck Gozbert kuonekana kupotea kimziki, watu wengi wakawa wanadadisi ni kitu gani ambacho kimempoteza huyu kijana kimziki. Sasa wakafikiria kuhusiana na Nabii Jodevu ambaye alimpatia zawadi ya gari aina ya Mercedes, ambayo gari hilo mpaka leo hii tunaweza kusema lilikuwa linamsaidia labda kwenye safari zake nini na nini, lakini yeye ameamua kulichoma. Sasa huyu shabiki akatamani sana ni vizuri angelirudisha hilo gari kwa mwenyewe tofauti na kulichoma, kwa sababu ukiangalia yule ni mtumishi wa Mungu mpaka mafuta, na maneno ya watu ambayo yamekuwa yakiongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni kama vile Goodluck Gozbert ameyaweka kichwani na kuyafikiria kwa akili za kibinadamu, akaona ni kweli. Na ukiangalia yeye ni mtumishi wa Mungu, asingetakiwa kufikiria kama ambavyo watu wa mataifa wanafikiria. Amefikiria kwa akili za kawaida sana na kuwa na imani potofu kuwa kuna uwezekano mkubwa kuwa Nabii Jodevu amehusika katika kukiua kipaji chake ambacho alikuwa nacho, lakini tayari majibu amekwisha yapata. Endapo atauona ujumbe huu basi atajaweza kujitathmini na kujitafakari ni kwa namna gani alimchukiza Mungu hapo nyuma. Mungu alipoinua kipawa chake basi yeye alimchukiza na kuamua kuanza kujionesha katika mataifa yeye ni mwimbaji wa injili wa namna gani. Kufanya show katika majukwaa ya matamasha ya kidunia ni kama vile alikuwa akimzalilisha Mungu wake na kumdhihaki kwa kiasi kikubwa, na Mungu akaamua kumnyang'anya kipawa ambacho alikuwa amempatia kipindi hicho ambacho alikuwa akihiti. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri shabiki huyu yupo sahihi kuwa Goodluck Gozbert amepotea baada tu ya kuchanganya mambo ya Mungu na mambo ya kidunia, au mtumishi wa Mungu Jodevu anahusika kwa kiasi kikubwa? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.